Nice kabisa bana, Donna na Chibu de Gere kabisa ndo jina ya record of course. Donatella ndo EP kabisa ambayo hii record inapatikana mpaka saizi, views nyingi tu, milioni kama 5 hivi huko juu. Lakini of course kwenye social media umeona kabisa story ya Tanasha Donna na Platnumz venye imeenda kabisa, yani so far so good inasemekana bana, I don't know how true iko kweli kweli kwamba Tanasha na Platnumz wako pamoja tena kama wameachana already. So far so good. Watu wengi walitabiria kabisa bana kwamba itafika time wataachana, lakini kuna post moja kabisa kati ya zile post ambazo zimekimbia kwenye Instagram account ya Tanasha Donna for some wiki moja hivi, moja kabisa imequestion na spirituality na religion kabisa ya Diamond Platnumz na mamake Tanasha Donna. Away from kusema it was all written, away from kusema kwamba aezi akauza kabisa soul yake kwa ndo abaki kama relevant hivi ya bana, ni kitu ambao watu wamequestion sana. Ni nini kabisa Tanasha Donna alikuwa anasema akipost kabisa kwamba aezi uza soul yake ndo abaki relevant tu yani. Kuuza masoul ni kitu ambao of course iko kabisa kwenye ile dunia nyingine ya giza giza sana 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 sana. So kuna watu ambao walikuwa wanahisi kuhisi tu, unajua kuhisi, tendo la kuhisi huwaga ina lead kwa vitu vingine ambavyo hatungependa kabisa kuingilia leo, lakini ime question religion ya mamake Mama Platnumz na vitu kama hivyo, na kupitia Instagram account yake pia sometime back alikuwa ameshare picha fulani hivi, picha ya Mwenyezi Mungu kweli kweli, alafu unajua kuna mtu ambaye anajua venye shetani anakaa, lakini walikuwa wameshikana mkono, yani ile jiti kuna masikio fulani amazing kubwa kuliko, alafu kuna kama pembe fulani hivi mbili juu, wameshikana na ile picha ni ya Yesu. Yesu pia tujui venye anakaa, picha ndo zimechorwa, si wenyewe tukaamini. Tanasha akasema "Who do you fear most" kabisa kwenye ile caption yani. Mpaka saizi ashaifuta ile, ashaifuta, lakini aliweka kabisa kwenye Instagram account yake, ikaacha kabisa watu wakiongea kinoma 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 kinoma. Mafans kabisa wengi wana claim kwamba Diamond kabisa na mamake ni watu ambao inasemekana allegedly zile stories ambazo mafan wanaongea kuhusu hii breakup na kuhusu post za Tanasha Donna kwenye Instagram account kutokea kwenye breakup ya kwao, mafans wanahisi kwamba Diamond na mamake ni watu ambao wameishi kutembelea traditional doctors, yani kwa kulinda zile laka na pia kulinda ile ustaa, yani ni kitu ambayo media haiwezi confirm for now, lakini Tanasha kuweka ile picha pale inaweza ikaashiria confirmation ndo bado. Kumbuka Harmonize pia ni mtu ambaye ashaonekana akifanya ritual fulani amazing. You remember kipindi ameenda show yani, afu inabidi kabisa before ile show jamaa anatoa nguo anapakwa madamu bla bla bla, online kabisa zile picha zilitokea bana, ika question kabisa usafini kama wako safi ama inakuwaje, lakini religion yake, post zake kwenye Instagram zimeenda side za religion sana lately. Of course ni kitu ambayo watu wanasema kwamba pengine Tanasha kuna kitu ambayo aliona pale usafini, kuna kitu ambayo alikuwa anahitajika kufanya bado watu hawajui sana sana, you understand. Lakini story kama hizi of course tutazidi kufuatilia tujue nini kabisa inafanyika bana. So far so good, Platnumz mwenyewe hajaongea kabisa kuhusiana na story za kuachana na Tanasha. Sio mtu wa kuficha sana mambo yani, sio mtu wa kuficha sana mambo, sio mtu wa kuficha sana mambo, ni mtu wa kuweka wazi. Akiwa kwenye mahusiano mapya waga anasema yani, yo, anasema yani, akiwa na Zari alisema, Tanasha alisema, Hamisa Mobetto pia alisema yani, lakini saizi pia ufocus ujue kabisa kwamba East Africa already wote wako na watoto na Diamond Platnumz bana. Uganda Zari Hassan, Tanzania of course Hamisa Mobetto, alafu 254 Tanasha Donna Oketch bana. Hizo level wachana nazo mzee, hizo level wachana nazo kabisa bana. Now you know ya pili tazidi kunyapia nyapia bana, kwenda chini ya carpet tujue nini inafanyika kuhusiana na Tanasha Donna na It's Platnumz kabisa kwenye breakup ya kwao. Saba hii hapa dakika 36 0708633455 tuko Nax Vegas, wanaona gere size mpaka 9 9 hivi. Ama unasikiza online kabisa, asante. Kama umechukua application kwenye Google Play Store, asante kabisa bana. Kama umenipa kabisa kwenye 0708633455, asante kabisa pia bana. Uzalendo kwanza, biashara baadaye. I got Ashtivo Mshaka right now kwenye kipindi kwenye Fiesta Africa. Record yake inaitwa Nikufuate, Smart Link Records. Yeah man.